Wewe mtoto. Uko sawa? Babe. Huyu mtoto ati anataka kutuambia anajua matatizo zetu.
Otis! Hebu leta funguo ya gari. Kwa nimesahau. So naomba ubaki kuboma vizuri, uandae watoto vizuri. Then hebu angalia nani?
Habari yako?
Nzuri. Nikusaidie aje? Yes.
Nilikuwa natafuta kazi, natafuta kazi.
Kazi gani?
Kazi yoyote tu.
Kazi.
Otis, mwacha akuje.
Yes. Okay.
Okay.
Yes. Okay, you can talk.
Habari yako?
Nzuri kwa.
Okay. Tusaidie vipi?
Natafuta kazi.
Kazi. Otis. Nilikuwa nitoke. Nitachukua gari nipeleke car wash. Kaoshe. Kisha ukimbie ofisini. Upange kazi sawa?
Sawa sawa.
Mimi nitakuja baadaye.
Sawa sawa.
Okay. Wacha niongee naye kidogo.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Shughulika shughulika alafu kimbie.
Sawa sawa.
Unatafuta kazi. Okay. Unaweza fanya kazi gani kwanza?
Mimi natafuta kazi yoyote, kazi yoyote kabisa.
Sasa bwana, naweza kuita nani kwanza?
Mimi wananiita Machafu.
Yes. Oh, Machafu. Okay. So, bwana Machafu,
Yeah, boss.
umesema unaweza kazi yoyote ile.
Yote yote nafanya mimi.
Najua umekuja kwa wakati ambao unafaa. Kwa sababu mimi mguu yangu unaona ilitoka hivi. Nilikuwa nakimbia ofisini kisha niwache kazi kama nimepanga, niende nitafute kijana wa kazi nilikuwa nimetafutiwa, nimeangalia mahali. So kwa sababu umekuja na siko sure na yule mahali naenda kuchukua, niko na nguruwe zangu kule shambani. Si unaweza fanya kazi ya nguruwe?
Nitafanya.
Okay. Itabidi kupeleke shambani nikuoneshe kazi vile iko na usiniangushe.
Nitafanya vizuri.
Napenda kazi nzuri. Kwa sababu mimi ukinichezea, mimi na wewe yangu inaisha.
Kabisa kabisa. Niko sawa.
Sawa?
Niko sawa. Uliza kijiji yote Machafu ni nani?
Sawa. Sitaki kujua, mimi siulizagi mtu.
Wanajua Machafu.
Yeah, siulizagi mtu.
Sawa.
Bora wewe uko mtu mzuri.
Sawa.
Okay, we Bwana Oti.
Yes.
Mimi nakimbia shambani sasa hivi. Acha nikimbia hapa shambani kidogo. Lakini utimize kile kitu ambacho nimekuambia, sawa?
Sawa sawa.
Sawa, acha mimi nikimbie niende na hivi. Sawa sawa.
Sawa, mimi niende.
Wewe chukua gari utoke.
Okay.
Chukua gari uondoke.
Sawa.
Haya. Hey, bwana kijana. Kimbia bwana. Ingia ingia ingia. So, tulia. Hii ndio compound ambayo nimekuambia. Hao ndio wanyama ambao nataka wafanye kazi. Sasa kuja nikuoneshe kwingine sababu wako wengi sana. Na kama na unajua nitunzie vizuri kwa sababu unajua ukifanya kazi mbaya wewe Utalipa. So angalia kuna ubwa zangu wako pale, yafaa uwalishe pia na uangalie kwa vizuri. Kuna mtu alikuwa anakaa hapa, so ukifanya kazi vizuri na kuita ukuje hapa, kwa sababu siwezi kuruhusu ukae hapa kwa sasa na sijakujua vizuri, lakini kwa sababu umetaka kazi, so ufanye kazi kama hao unaona wale, inafaa wapatie chakula saa hizi, kisha wapatie maji, sawa? Yeah. Na ufanye kazi vizuri. Najua mnakuja kufanya kazi kama mmenyenyekea, lakini baadaye mnakuja mnaanza au siku kama wale watu ambao wanakuja kwa unyenyekevu wakiomba kazi, kisha wanakuja wanaanza kuharibu. Najua kama nimepoteza vitu zangu mingi sana hapa hivi. So ufanye kazi vizuri. Mimi nataka nikuache. Umeona? Mbwa zake ndio hizo. Unahakikisha saa 1 umezifungua, saa 12 jioni unazifunga, ni sawa? Na ufanye kazi vizuri, ni sawa? Mimi naondoka.
Sawa boss.
Mimi naondoka. Haya. Uzingatie masharti.
Sawa boss.
Haya.
Yeah.
Umechelewa class.
Oh, how are you? Mko wazima? Hamjachelewa sana kwa sababu watu wengine wale hawajakuja, nitaanza na nyinyi kwanza ndio wale wengine wakuja tuendelea, si ndio? Karibuni sana. Mmeshinda aje?
Umeshinda poa.
Wow, God is good and all the time.
All the time. God is good and that is nature.
Wow, karibu sana. Mmekuja? Mko na Biblia? Ni vizuri. Si mnajua vile tumekuwa tukisoma ya kwamba ni kuwafundisha kuhusu Mungu. Si mnapenda Mungu sasa? Si ni kweli? Tuko na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sawa sawa. Sasa nataka tuangalie, tuombe kwanza kisha tusome hiyo andiko ambayo tuko nayo, itakuwa ni vizuri. Sawa sawa. Wacha tuombe. Baba, tunakushukuru kwa neema yako na uwezo wako. Niko hapa wanafunzi hawa Bwana ulionipatia na wafundisha kujua neno lako. Yesu Kristo ukafundisha wanafunzi wako wakaelewa. Hawa pia naomba Bwana wakafundishike, wapatie neema ya kufundishika. Kwa uwezo wako Bwana, najua kwamba hautawaacha. Tuwe katika ule umoja kwa jina la Yesu mwomba na kuamini. Amen. Tulisoma juzi kitabu ambacho ni cha Ephesians 6. Ephesians 6 verse number 1. Tukaona inasema nini? Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother. This is the first commandment with a promise. Imesema children, obey your parents.
Your parents.
Obey your Ukiona hata mtu mkubwa, si lazima awe mzazi wako, iwe ni mtu mkubwa, kama ni baba muite baba.
Parents.
Sawa sawa. So unapata kwamba ukifanya hivyo basi unapata kwamba utaongezewa miaka mingi. Sawa sawa. So imesema kwamba children obey your parents. Imesema children obey your parents in the Lord, for this is right. Inafaa kuheshimu wazazi wako. Na akasema kwamba honor your father and mother. Honor your father and mother. Nimekwambia kusikia your father and mother, pengine ni mzazi wako, pengine ni mtu mkubwa kama mzazi wako. Unafaa kumfanya nini? Kumheshimu. Sawa sawa. Ikasema hivi tena, akasema that it may go well with you and that you may live long in the land. Ndio iwe vizuri kwako na uishi miaka mingi. Kumbe kuishi miaka mingi unafaa kuheshimu wazazi wako. Ukiona mtu mkubwa unamuona kama baba, unamuona kama mama. Sawa sawa. Iwe ni Mungu wa kike unamuona mama, wa kiume unamuona baba. Haya, ukiona mtu ni kama rika yako, muone ndugu yako. Sawa sawa. Hauwezi kumuita we, mwambie ai ndugu karibu, ama unamwambia dada karibu. Hiyo ni jina ya heshima. Sawa sawa. Sawa, si mmeelewa hapo sasa? Sasa mimi nataka niwaachilie muweze kuenda na make sure mtaoga. Then penye kule mnalalanga muangalie vizuri. Alafu before mlale, nilisema before mlale mnafanya nini?
No.
Mnaomba. Sawa sawa. Make sure mnaomba before mlale. Si tuliwafundisha kuomba? Good. So before mlale mnaomba, alafu unapumzika, then tutakutana asubuhi tena. Si ni kweli? Alafu nitakuja huko kuja kuwaona.
Sawa sawa, simameni tuombe pamoja, tushikane mkono tuombe pamoja. Sema tu hivyo umesema, shika tu mwingine mkono hivyo hivyo. Father, in the name of Jesus, nimebariki watoto hawa waonekanie. Mungu, napoendelea kuwafundisha maandiko wakaweze kuijua na ikawasaidie. Asante Mungu, wakienda kupumzika watakuwa chini ya mikono yako, waonekanie Mungu zote na kuwapita. Mafundisho haya yakawaingie. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Goodbye.
Bye.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Mwende vizuri. Haya.
Habari zenyu wapendwa.
Mzuri sana.
Tumetoka kanisani na ndugu yangu, na Roho wa Mungu ameniambia kwamba mko na tatizo.
We mtoto, unajua tatizo langu na mke wangu?
Ndiyo,
Unajua aje?
ni Roho wa Mungu amenituma.
Ati Roho wa Mungu. Hey. We mtoto, uko na akili mzuri yenye unasema una hakika nayo? Eh? Uko na hakika ama kuna mapepo zako wewe? Jesus Christ.
The Bible says in John 3:16, for God so loved the world, and he gave his belonging son. Whoever believes in him shall not perish, but have an eternal life.
Eh? We mtoto, uko sawa? Babe. Huyu mtoto ati anataka kutuambia anajua matatizo zetu.
Wanasema nini?
Wanasema unajua tatizo lako maana uko blind.
Wanaweza tusaidia kweli?